Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea kule Mashariki ya Kati, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, ameonya kuwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anaweza kuishia kunyongwa kama kiongozi wa zamani wa Iraq Saddam Hussein ambaye alipinduliwa na kunyongwa na muungano unaoungwa mkono na Marekani iwapo rais huyu wa Uturuki atajaribu kuingilia kati vita vya Gaza. Erdogan alibadilishana vitisho na maafisa wa Israel siku ya Jumapili juu ya operesheni ya kijeshi inayoendelea ya jeshi la ulinzi la Israel IDF huko Gaza, pamoja na kuongezeka kwa kasi ya mvutano kati ya kundi lenye makao yake nchini Lebanon la Hezbollah. Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika mji alikozaliwa wa Rais, Erdogan alipendekeza kuwa Uturuki inaweza kuingia kijeshi Israel ili kuwasaidia Wapalestina. Lazima tuwe na nguvu sana ili Israel isiweze kufanya mambo haya ya kipuuzi kwa Palestina, Erdogan alisema. Katika siku za nyuma, Erdogan alilaani vitendo vya Israel huko Gaza kwa kuvifananisha na vile vya Ujerumani ya Kinazi na kumfananisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Adolf Hitler wa Ujerumani. Naye waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alijibu kwa onyo lake mwenyewe kwenye chapisho kwenye ukurasa wa mtandao wa X, zamani iliyojulikana kama Twitter, kwa kuandika kwamba Erdogan anapitia njia ya Saddam Hussein kwa kutishia kushambulia Israel, akiongeza kwamba kiongozi huyo wa Uturuki anapaswa kukumbuka kile kilichotokea na jinsi hali ilivyokuwa huko nchini Iraq. Kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid pia alimkashifu Erdogan akimtaja kuwa hatari kwa ukanda wa Mashariki ya Kati na dikteta mkubwa. Ulimwengu na haswa wanachama wa NATO wanapaswa kulaani vikali vitisho vyake vya hasira dhidi ya Israel na kumlazimisha kukomesha uungaji mkono wake kwa Hamas, Lapid aliandika kwenye chapisho la mtandao wa X. Itakumbukwa kwamba Saddam Hussein alipinduliwa wakati wa uvamizi wa Marekani wa mwaka 2003 nchini Iraq, ambapo alikwenda mafichoni, lakini hatimaye alikamatwa na askari wa Marekani, akahukumiwa na mahakama ya Iraq ya uhalifu dhidi ya binadamu na kuuawa kwa kunyongwa mwaka 2006. Marekani chini ya Rais George W. Bush ilidai wakati huo kwamba kiongozi huyo wa Iraq Saddam Hussein alikuwa na uhusiano na kundi la Al-Qaeda, kundi lililoendesha mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11, na kusema kwamba Saddam Hussein alikuwa na silaha za maangamizi makubwa. Madai yote mawili baadaye yaligeuka kuwa ya uongo, lakini Washington iliyatumia kama sababu ya kuishambulia Iraq licha ya kushindwa kupata idhini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati.